Jambo na karibu mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa ni kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha pili cha JAHARA. Naam, na kama ilivyo ada huwa tunakuwa na mada mbalimbali zenye kulenga masuala ya kijamii, kiuchumi, kisiasa bila kusahau utamaduni. Utakuwa nami leo mtangazaji wako Nasra Ramadhani kwenda kuangazia mada isemayo alama za usalama barabarani. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni, na leo Mlimani TV imebarikiwa kutembelewa na mgeni wetu ambaye ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi, naye ni Injinia Fadhil Majidi Ishekazoba. Naam, ACP huyo kutoka jeshi la polisi katika dawati la ushirikishwaji jamii polisi reli. Na pengine kwa karibu sana kamishna.
Nashukuru sana dadangu Nasra, umenitambulisha vizuri sana, nafurahi na pia nashukuru Mwenyezi Mungu kuwa katika studio zetu hizi za Mlimani TV kwa ajili ya kutoa elimu kama mada inavyosema kwamba elimu kwanza.
Ndio. Na kwa faida ya mtazamaji, pengine nini maana ya alama za barabarani ama tafsiri ya alama za usalama barabarani ni ipi?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji pamoja na wasikilizaji kwa ujumla. Kama ambavyo umetanguliza kusema, mada yetu leo itakuwa inazungumzia masuala mazima ya alama za usalama barabarani.
Za barabarani. Naam.
Sasa hapo kama ambavyo umeuliza na mwananchi yote anaweza kujiuliza labda nini maana ya alama za usalama barabarani.
Za usalama barabarani.
Alama za usalama barabarani ni alama ambazo zipo kisheria, zimewekwa kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa, kwa ajili ya kuweza kutoa maelekezo, kwa ajili ya kuongoza, lakini kikubwa zaidi kuweza kumfahamisha mtumiaji yeyote yule wa barabara kitu gani ambacho anatakiwa akifanya.
Ndio.
Kwa anakuwa anapewa tahadhari, anakuwa anapewa onyo, anakuwa anapewa taarifa mbalimbali kutegemeana na mazingira ya barabara, kutegemeana na kitu kinachotakiwa kufanyika barabarani, lakini pia kutegemeana na hali halisi ya mazingira na jiografia ambayo anakuwa yupo.
Asante sana. Na pengine sheria inasemaje juu ya alama za usalama barabarani kwa faida ya mtazamaji?
Nashukuru sana. Sheria kama ambavyo tumezungumza, alama za usalama barabarani au unaweza kusema tu kwa kifupi alama za barabarani zipo kisheria. Na sheria ambayo unazotambua hizi alama za usalama barabarani ni sheria yetu hii ya tunaita Road Traffic Act, ambayo ni sheria ya usalama barabarani ambayo kifungu chake cha 64 ambacho ndio kimetoa mamlaka sasa kwa mtu ambaye anaitwa Engineer in Chief. Engineer in Chief ina maana kwamba ni mtu ambaye anapatikana katika Wizara ya Miundombinu upande wa wenzetu wa TANROADS au wakala wa barabara. Kwa hiyo yuko pale ndo ambaye anaweka alama za barabarani, ambaye akiona inamfaa au inampendeza au kutokana na maoni labda au na maombi ya jamii kwamba sehemu fulani panatakiwa pawe pana alama barabarani, basi yeye ndo ana jukumu la moja kwa moja la kuweza kwenda kufanyia kazi kwa niaba ya mamlaka mbalimbali au kwa niaba ya serikali kwa ajili ya kwenda kuweka hizo alama za usalama barabarani.
Ndio. Ndio. Naam. Asante sana. Umeelezea hapo sheria inasemaje juu ya alama za usalama barabarani. Pengine uvipi sasa uelewa wa jamii juu ya hizi alama za usalama barabarani upoje?
Uelewa kwa upande wa jamii kwa ujumla ni tunaweza kusema kwamba uko 50-50, kwa maana kwamba tunaitegemea sana jamii iwe na uelewa mkubwa sasa ya wale ambao ni watumiaji wa barabara.
Ndio.
Na kama ambavyo tunavyofahamu katika yale makundi sita ya watumiaji wa barabara, kuna baadhi ambao wanakuwa wana uelewa mkubwa na kuna baadhi ambao wanakuwa wana uelewa mdogo, lakini kwa ujumla unaweza kuchukulia wastani kama vile ni 50-50. Ndio maana tunashukuru Mlimani TV, tunashukuru pia vyombo mbalimbali vya habari kuweza kutusaidia kuja kuweza kutoa elimu hapa, kwa maana kwamba tunategemea uelewa huo ni mkubwa kwa upande wa kwamba mtu anapotaka kutumia chombo cha moto ni lazima aweze kuwa na leseni, na ili kuipata ile leseni lazima mtu amepitia mafunzo, na akishamaliza mafunzo lazima awe amepata kitu ambacho tunaita ni cheti cha ushindi ambacho tunaita ni certificate of competence, ambayo ndio inaomwezesha sasa kumuonesha kwamba huyu mtu atakuwa ni mahiri katika matumizi ya barabara.
Ndio.
Lakini sasa kundi la mwisho lile ambao inakuwa ni la watembea kwa miguu ndio ambalo unakuta sasa uelewa wake kidogo unakuwa ni changamoto, kwa sababu mazingira ya upataji elimu sasa bado hayajawa ni rasmi sana, lakini tunashukuru vyombo vya habari, tunashukuru mashuleni humo hizi mada zinakuwa zinazungumzwa sana za elimu ya usalama barabarani.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo tunategemea kwamba uelewa utakuwa unaendelea kukua kadri tunavyozidi kwenda kadri tunavyozidi kuendelea.
Asante sana. Ndio. Na mtazamaji, kama ndo kwanza unatufuatilia, hii ni JAHARA ikiwa ni sehemu ya pili ya kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Tupo na Kamishna Fadhil Majidi kutoka Jeshi la Polisi. Na huyu ni kamishna msaidizi, nikukumbushe hilo. Lakini kama unaendelea kutufuatilia basi usiondoke kwenye runinga yako. Bado hii ni JAHARA na inaendelea. Nikirudi kwako sasa kamishna, pengine ni zipi sasa athari za kupuuza alama za usalama barabarani kwa faida ya mtazamaji?
Kwa kweli athari unaweza kusema kama vile ni kama zote yani, kwa maana kwamba kuacha kufuata hizi kanuni au sheria za au alama za usalama barabarani, athari zake kwa kweli ni kubwa. Yani athari kubwa zaidi inaweza ikapelekea kwenye masuala mazima ya mtu kupoteza maisha, kwa maana kwamba tunategemea usipofuata hizo alama lazima utaenda moja kwa moja kwenda kwenye kupata ajali yani, umeona hiyo.
Ndio.
Kama ambavyo tumezungumza mwanzo, labda kwenye hizi alama zinakupa taarifa yani kwamba zinakupa taarifa kwamba hali ya barabara labda iko katika sura hii hapa, au kwamba unatakiwa labda uende katika spidi fulani, au unatakiwa usimame labda umpe nafasi mwenzako atangulie, sababu barabara hizi tunazosema kwamba kanuni au sheria zimewekwa ili kuweza kuweka nidhamu yani ya matumizi ya ile barabara, kwa sababu kitu chochote kile kikitumika bila nidhamu, yani sehemu yote pakiwa ambapo hamna nidhamu, hakuna ile kitu tunaita itifaki, matokeo yake ni kwamba panakuwa ni mvurugano tu wa mambo yani, umeona.
Kabisa. Naam. Sawa.
Kuna wenzetu huko wanasema kwamba inakuwa ni kama vile nani, inakuwa kama vile ni jamii ya kambale yani, kwamba kila mmoja anakuwa na sharubu, huwezi kujua nani ni nani.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye barabara nako pamewekewa nini? Pamewekewa hiyo nidhamu kusudi kuna mazingira mengine yanakutaka wewe uweze kumpa nafasi mwenzako, kuna mazingira mengine yanataka wewe usimame, kuna mazingira mengine yanataka wewe upunguze mwendo, kuna mazingira mengine yanataka wewe ufanyeje, usimame kusudi ipite treni.
Kanuni, ndio. Ndio.
Umeona, kama ambavyo nimezungumza natokea kwenye polisi kikosi cha reli, tutakuwa pia tunazungumzia sana masuala ya usalama katika hivi vivuko vya reli. Sehemu ambapo panatakiwa pavuke reli pale, unapewa taarifa kwamba baada ya mita 100, baada ya mita 200 kuna kivuko cha treni.
Kabisa. Ndio.
Umeona, sasa madhara yake ndio kama hivyo sasa, kwa sababu umepuuza labda au ufahamu au hujui ile alama, basi ukifika pale unaenda kukutana na ajali ya treni. Na ajali ya treni kama unavyoifahamu ni kubwa sana, ambapo sasa mwisho wa siku itapelekea vifo, lakini pia itapelekea uharibifu wa mali pale, itapelekea kupoteza muda, umeona, itapelekea kuharibu miundombinu labda kama ni ya reli, umeona, itakuja kuleta gharama sasa ya kuweza kufix hivyo vitu, lakini kuna gharama nyingine hamwezi mkazirudisha, ikiwa ni pamoja na gharama ya kama mtu amepoteza uhai.
Vifo. Kabisa. Kabisa.
Naam.
Na asante sana. Na mtazamaji, kwa faida yako, lakini naomba nikuulize kamishna. Mtumiaji wa alama za usalama barabarani ni nani?
Mtumiaji wa alama za barabarani kwa ujumla ni kila mtu yani tuseme, kwa maana kwamba kama tunavyofahamu yani barabara, matumizi ya barabara ni kila mtu anatumia barabara, sio kwamba ni kundi maalum labda ni magari peke yake, vyombo vya moto au namna gani.
Ndio.
Kila mtu anatumia barabara kama ambavyo hapo kwenye makundi. Kuna wenzetu ambao wanaendesha vyombo vya moto, umeona hiyo ni kundi lingine hilo. Kuna ambao wanaendesha vyombo vya baridi, tunazungumza wale wanaoendesha manani mabaskeli na vitu vya namna hiyo, umeona.
Ndio.
Kuna wenzetu ambao wanaendesha wanyama, kuna wenzetu ambao wanaswaga wanyama, umeona hiyo.
Ndio.
Kuna watembea kwa miguu, umeona hiyo. Kuna wananchi ambao wako karibu na barabara, wote hao ni watumiaji wa barabara, kwa maana kwamba barabara ni miundombinu wa kutoa huduma kwa jamii, ikiwa ni pamoja na reli yani, kwa sababu vyote hivyo ni wanaita ni nyenzo za usafiri na usafirishaji. Kwa hao wote wanaotumia pale ni kwa manufaa mapana au ni muhimu kwao kuweza kufahamu hizo alama za usalama barabarani, kwa maana kwamba kama ambavyo tumezungumza mwanzo, hizi ni alama au ni lugha ambayo inayotumika, kwa maana kwamba mtu ukiwa kwenye chombo cha moto ukitumia mfumo mmoja wa kutoa taarifa ambao labda ni mfumo wa kuongea labda au wa kupiga simu, unaweza ukaleta changamoto, unaweza usisikike labda au taarifa isifike, lakini kukiwepo kuna lugha ya alama inaweza ikamsaidia mtu yoyote yule, ambaye lugha ya alama sasa ndio kama hivi vibao ambavyo kimsingi vyenyewe hivyo vimegawanyika katika makundi kama matano hivi.
Ndio. Ndio.
Umeona, kuna zile alama ambazo zinazokuwa zinatoa onyo, yani ni alama ambazo ni za onyo. Hizi ni alama ambazo unaweza ukazitambua kwa kuziona tu zipo katika mfumo wa pembe tatu, na zinakuwa katika rangi nyekundu.
Sawa.
Hizi ni alama za onyo, lakini pia ni alama ambazo zinakuwa zina udhibiti fulani, zinatoa tahadhari. Umeona.
Lakini kundi lingine la hizi alama, kuna zile alama ambazo zinakuwa ni za maelekezo ambazo mara nyingi zinakuwa ni za pembe nne yani, au zipo katika mfumo ambao ni wa mstatili.
Mm.
Lakini pia kuna alama nyingine ambazo zinakuwa ni alama za kutoa amri.
Sawa.
Sasa hizo zinakuamrisha hizo kwamba sasa hapo ni amri na lazima ufuate.
Mm. Sawa. Mm.
Umeona hiyo. Lakini pia kuna alama nyingine ambazo zinakupa taarifa. Lakini pia kuna alama nyingine ambazo zinakuwa zimeandikwa kwenye sakafu ya barabara, ziko chini yani.
Ndiyo.
Umeona hiyo. Kwa hiyo zote hizo ni alama ambazo zipo kisheria na zinatambuliwa kisheria. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba zinatambuliwa kisheria, inakuwa ni kosa au ni tatizo kwa mtu yote ambaye atakayefanya kitu ambacho kinaleta tafsiri labda sawa sawa na hizo alama au kinaziba hizo alama za barabarani zisionekane.
Ndiyo.
Umeona hiyo. Au kwa wale wenzetu ambao wanaokuwa wanaharibu miundombinu hiyo ya alama za usalama barabarani.
Mm.
Kuna wenzetu wale wa vyuma chakavu wanakuta chuma kiko pale labda kimeonyesha alama yenyewe labda ni ya amri, inamtaka mtu labda usipaki gari hapa kwa sababu labda ni eneo la kona, usipaki hapa gari kwa sababu pana kivuko cha reli hapa.
Mm. Ndiyo.
Umeona hiyo. Sasa mtu anakuja kwa tamaa yake labda au kwa ubinafsi, anaamua anaondoa kile kichuma anaenda kukiuza, au mwingine anaenda kuchukua kile chuma anaenda kufanyia matumizi mengine tofauti na matumizi ambao yaliyopangwa hapo.
Ndiyo.
Kwa hiyo inakuwa ni kosa hilo la kisheria, umeona, lakini athari zake ndio hizo kuja kusababisha ajali ambazo kama ambavyo tumezungumza madhara yake, yani ambao kwa urefu sana au kwa upana sana madhara yake kuna watu kuja kupata ajali na kuweza kufariki, lakini pia uharibifu wa mali, miundombinu ya reli pale inaharibika, umeona, miundombinu ya barabara inaharibika, kama ni daraja, kama ni nini, vitu vinaharibika kutokana na kwamba hiyo taarifa inakuwa haijamfikia mlengo.
Sawa, asante sana. Pengine nichomekee hapo kwenye hizo alama, umezizungumzia alama mbalimbali za usalama barabarani. Ukiachana na changamoto ya kung'olewa, unakuta zile za chuma zinang'olewa, lakini kuna zile ambazo zinafutika. Pengine nini kinafanyika sasa baada ya kugundua kwamba changamoto kama hizo zimetokea juu ya hizo alama? Nini kinafanyika kwa haraka? Maana tunaamini zinaweza zikasababisha madhara iwapo mtumiaji barabara akikuta sehemu alama ya usalama barabarani haipo au haionekani vizuri. Hiyo ni shida. Pengine nini huwa kinafanyika nyinyi kama jeshi la polisi?
Kama jeshi la polisi kwa kweli au na mwananchi mwingine yote kwa ujumla, jukumu letu sisi hapa ni kuweza kutoa taarifa, kwa sababu hiyo nani alama hiyo ikiwa haipo kwenye hilo eneo, ina maana kwamba eneo hilo unakuwa umeliweka katika hali ambayo sio salama.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Umeona, hali ambayo sio ya usalama, yani ni kama vile labda sehemu yoyote pale panakuwa hapana tahadhari za kiusalama. Kwa hiyo alama ikiwa haipo pale, maana yake kwamba hilo eneo linakuwa limewekwa wazi au limewekwa katika mazingira ambayo inaweza likasababisha ajali muda wowote. Kwa hiyo kinachofanyika hapo ambacho kinafanywa na jeshi la polisi au ambacho kinatakiwa pia kifanywe na mwananchi mwingine yoyote yule, mimi au wewe, ni kutoa taarifa kama ambavyo tumezungumza mwanzo.
Mm. Ndiyo. Kabisa.
Wanaoweka alama hizi za usalama barabarani kwa mujibu wa sheria ambayo ni kifungu namba 64 cha sheria ya usalama barabarani ni wenzetu mtu ambaye anaitwa Chief Engineer in Chief ambaye ni mtendaji mkuu wa TANROADS kupitia kitengo chake cha usalama barabarani. Basi wale watu wanaenda wanapita wanarejeshea ile alama ya usalama kama ambavyo inavyotambulikana au alama ya barabarani, ili mradi iweze kusave ile papasi yake. Lakini kwa mtu ambaye ataonekana kwamba labda aweza kwa kuzembea au kwa namna gani ameitoa kwa makusudi ile, basi kuna kifungu tena cha namba 102 ambacho kinampa wajibu wa kuweza yule engineer akisharudishia kile kinani hiyo alama, basi yule anawajibishwa baada ya kukutikana na hatia ya kuweza kulipia zile fidia ya gharama zote za kuweza kurejesha hicho kinani hiyo alama ya usalama barabarani. Hilo ni kwa upande mmoja, lakini pia kuna upande mwingine, kwa sababu alama za usalama barabarani ziko nyingi, umeona, hauwezi ukaziweka kila maeneo kila sehemu, yani kutokana labda na hali ya kiuchumi labda au kutegemea na hali ya miundombinu.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Kabisa.
Kuna wenzetu sasa ambao wanakuwa wana mahitaji maalum kupitia kwenye vijiji, kupitia kwenye serikali za vijiji.
Ndiyo. Mm.
Baada ya kutambua kwamba labda kwenye kijiji chetu au kwenye eneo letu kuna watu wenye mapungufu ya namna hiyo, labda ni wengi, eneo lenyewe labda likiwa labda ni nje kidogo ya mji, basi ni vizuri na wenyewe nao wao kuweza kutoa taarifa kwamba kwenye kijiji chetu tuna changamoto ya mtu labda ambaye haoni, tuna changamoto ambaye mtu ana changamoto labda ya mtindio labda wa akili.
Mm.
Basi taarifa hizi zikiwafikia wahusika kwa mujibu wa kifungu hicho tulichozungumza, basi watamwekea alama yake special kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa kwa watumiaji wa barabara ile katika ile eneo husika kwamba hapa kuna mwenzetu ambaye ana changamoto labda ya akili, kuna mwenzetu labda ana changamoto ya uoni, basi alama itakuwa inamuonesha pale, au mwenzetu ambaye ana changamoto ya kutokusikia.
Asante sana Kamishna Fadhil Majid. Na tuhamie sasa kwa upande wa jamii. Ni upi sasa wito kwa jamii, wito wenu nyinyi kama jeshi la polisi kwa jamii juu ya hizi alama za usalama barabarani?
Wito kwa jamii kwa kweli ni kushirikiana tu na jeshi la polisi, kwa sababu kama tunavyozungumza swala zima la ulinzi na usalama ndio hali ambayo ndio likiimarika vizuri ndio linalopelekea masuala mazima ya amani na utulivu.
Ndiyo.
Kwa hiyo uvunjifu wote wa sheria ndio vitu ambavyo vinavyoweza kuleta uvunjifu wa amani, ndio vitu vinavyoweza kuleta kuondoa utulivu, mwisho wa siku vikaja vikaathiri amani ya nchi. Vurugu zinaanza, na vurugu zinaanza kwenye masuala madogo kama ajali zikikithiri kama hivi, umeona hiyo, uhalifu ukikithiri, watu wanaibiwa sana, unaona vurugu zinaanza, au mambo kama unaona sasa inakuwa ni vurugu kubwa, labda inaingiliwa na mambo ya siasa, inaingiliwa na mambo mengine, mwisho wa siku inakuja kuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kifungu cha 28 kinasema kwamba swala zima la ulinzi na usalama ni jukumu la kila mtu.
Tanzania.
Kwa hiyo tuwaombe tu, wito wangu kwa wananchi kuweza kuwaomba kuweza kutoa taarifa za masuala yote ya uhalifu, masuala yote ya matumizi mabaya ya barabara, masuala yote ya matumizi mabaya ya miundombinu ya reli, basi taarifa zitolewe katika vyombo vyetu vya dola ambavyo namba zake za simu ni kuanzia 112, 113, 114, 115, mpaka 119 huko. Zote hizo ni simu ambazo ukipiga lazima mojawapo utaipata, atapokea mhusika, ataipeleka taarifa katika dawati ambayo inakuwa inahusika. Mwisho wa siku kama mwananchi utakuwa umetimiza wajibu wako wa kikatiba, lakini pia utakuwa umesaidia kabisa kwenye masuala mazima ya usalama, kama ni barabarani au kama ni kwenye reli au kama ni kwenye jamii kwa ujumla.
Naam, asante sana. Nikushukuru sana Kamishna Fadhil Majid kutoka dawati la ushirikishwaji jamii polisi reli. Naam. Mtazamaji wa Mlimani TV, hakuna lenye mwanzo linalokosa mwisho, na hii ni tamati ya kipengele cha JAHARA katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Nasra Ramadhani. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na kamishna msaidizi wa jeshi la polisi, naye ni Engineer Fadhil Majid Ishekazoba. Naam. Hatuna la ziada kutoka hapa studio Mlimani TV. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV. Elimu kwanza.